Going down to the next one, tupo na mjomba mwenyewe Mrisho Mpoto. Yeah, mjomba ni kati ya wasanii kutoka Tanzania ambao wameingia kwenye kinyang'anyiro cha tuzo kubwa Afrika za AFRIMMA, akiwemo katika kipengele cha AFRIMMA Best Traditional Artist. Msikie hapa mjomba akitupa maelezo kuhusu yeye kuwemo kwenye tuzo hizo kubwa Afrika.
Nilikuwa nataka nikupotezee, lakini kwa sababu wewe ni mzee wa kutrendisha mavitu ya ovyo ovyo. Kwa hiyo ulivyoniambia sema kwa sababu umejieleza unakuja kufanya nini, nikasema ngoja nikubalie. Zangu kuchill huko, sio pumzika na nini, kuangalia upepo wa bahari. Lakini uliponiambia lengo lilokuleta la maana, basi nikasema nikusikilize. Ya, ni kweli nimeshukuru sana kwamba dunia imeweza kuniona kwenye level hiyo ya kugombania tuzo kubwa ambayo ni the best traditional artist ambayo zinafanyika kule nchini Marekani, na wasanii ambao wanashiriki kwenye hiyo category ni wasanii wakubwa pia. Ukiangalia yule msanii wa Nigeria, ukiangalia wa Ghana, ukiangalia yule wa Mali, ukiangalia na mdogo wangu kijana wangu wa Tanzania pia Sholo Mwamba. Kwa hakika ni heshima kuwepo tu katika tuzo zile, ni heshima kubwa sana. Mimi nawashukuru sana AFRIMMA kwa kuandaa hizi tuzo, lakini pia nawashukuru pia hata wadau ambao wamejitokeza kunipigia kura. Kwa hiyo ninataka kuwaambia kwamba niendelee kuwaomba. Mimi wakinichagua nikapata hiyo tuzo, watakuwa wamenipatia heshima kubwa. Natamani sana niweze kuibuka kidedea ama kuibuka mshindi wa hii tuzo. Kwa hiyo uliponiambia kwamba unakuja kwa ajili ya kunisaidia kuwaomba kura kwa Watanzania na Waafrika na dunia kwa ujumla, ndio maana nikakusikiliza. Lakini ungekuja na mambo yako yale ya umbea umbea, nadhani ningekutolea mbakongo. Kwanza wanakwenda kwenye ile website ya www.afrima.com, itakuletea pale categories pale pale. Mimi category yangu bahati nzuri ndio category ya mwisho kabisa. Kwa hiyo hamna haja kuhangaika kutafuta, nenda mpaka mwisho kabisa pale, utaona ile category pale, Best Traditional Artist. Utakwenda kwenye jina langu ambao ni Mrisho Mpoto, utakliki, itatokea rangi ya blue. Utashuka chini, kuna baadhi ya maelezo kidogo utajaza, alafu utabonyeza submit. Pale ndo utakuwa umeweza kupiga kura. Kwa hiyo wasihangaike, nenda. Hata ukiingia kwenye biography yangu ya Instagram pale nimeweka hiyo link, utabonyeza hiyo link itakupeleka kwenye hiyo website. Jina langu liko katikati limeandikwa Mrisho Mpoto. Umeona? Maana sija katokea tena mambo watu wakaja kuchanganya kama kipindi kile cha miaka ile ya unakumbuka kia miaka ile nilishindana na Mpoki. Kwa hiyo watu unakumbuka kwenye tuzo ile Mpoki akaja akaninyang'anya tuzo ile, tuzo ilikuwa yangu ile.
Tena Mpoki.
Lakini kwa sababu watu wanataka kumpigia simu Mpoto wakaenda wakampigia Mpoki. Umeona? Kwa hiyo ni Mrisho Mpoto. Bahati nzuri hii sipo na Mpoki. Kwa hiyo hii niko salama zaidi.